Kipindi cha uchawi mweusi, hadithi zilipata kusema kuwa jiwe lililotoka nje ya dunia ndiyo funguo ya kuweza kufungua njia kati ya dunia mbili. Yeyote atakayepata huo funguo ana uwezo wa kufungua hiyo njia kupitia tempo au hekalu inaitwa Pantheon.
Inaonekana kama vile nimevamiwa mazingira yangu leo. Wacha nitengeneze ulinzi vizuri hapa. Itabidi nilinde kabisa, haiwezekani. Mimi ndio mlinzi wa ile hekalu hapa.
Nilikuwa nataka nikaibe ile poto ili niweze kuunganisha dunia mbili hapa.
Nahisi kama vile kuna mchakacho sehemu. Haiwezekani mtu kuja kuiba hii poto kabisa. Haiwezekani mtu kuja kuiba hapa ndani ya hekalu letu.
Yule nampa shambulizi moja, shambulizi moja tu anatoa pale njia, mimi niweze kuingia pale. Ananishambulia, ananishambulia na mimi. Chukua hiyo. Naye anarudisha mashambulizi. Inaonekana anaweza kushambulia vizuri kama mimi.
Haiwezekani. Inakuja navamia afu ananiletea mashambulizi makali kama hivi. Siwezi kukaa kizembe na mimi.
Kufungua poto.
We. Unafanya nini? Lazima kiwaki hapa, haiwezekani kufanya vitu kirahisi rahisi. Lazima nikuchinje.
Tatizo, lazima nikuue na mimi.
Unakuja sehemu za watu unavamia. Unajifanya hodari sana. Umenishambulia. Lazima nikuue.
Wewe mwenyewe si unajifanyia hodari. Si umetaka kunishambulia kwanza. Lazima tushambuliane wote.
Umejifanya mbabe. Mimi siwezi kupigana na mwanamke.
Yaani hivi vyote lazima nikuue leo. Hata kama unanishambulia lazima nikuue. Unanishambulia vikali baba, una huruma na wanawake wewe.
Mimi sina huruma na wanawake. Lazima nikuue leo. Wewe umeanza mwenye kunishambulia. Nataka nikuchinje kabisa. Siku zingine usije tena katika ile hekalu. Mimi ndo mlinzi wa ile hekalu.
Ile baba liendelea kuja lina huruma. Shenzi, namaliza kazi kama hivi nishakuchinja, sasa unasemaje? Na nini kufungua sasa hiyo njia?
Umeniua. Sikuamini kama unaweza kuniua.